Mwanasheria wa serikali Matiku Nyangero amewataja watuhumiwa hao kuwa ni Jachindus Mkolwe miaka 73, Bossy Mbanga miaka 60, Andrew Ulungi miaka 57, Henrick Lupembe miaka 67, Abakuki Mhomisoli miaka 49, Martin Mtali miaka 65 na Acrey Mfugale miaka 35 ambao wanadaiwa kutenda makosa hayo kati ya Januari 2008 na Januari 2020. Aidha watuhumiwa hao wamefunguliwa kesi ya uhujumu uchumi kwa kusababishia hasara MVYULU kwa kesi namba 4 ya mwaka 2020 kinyume na paragrafu ya 10 ndogo ya kwanza jedwali la kwanza kifungu cha 57 kidogo cha kwanza na kifungu cha 60 kidogo cha kwanza. Mwanasheria huyo amesema watuhumiwa hao kwa pamoja walijihusisha na wizi wa mali za MVYULU zikiwemo mashine, mota za kiwanda cha chai cha Igombola, jenereta tofauti tofauti pamoja na injini za mashine ambazo zote kwa pamoja zina thamani ya shilingi milioni 819 na elfu 50. Amesema makosa hayo ya wizi wa mali mbalimbali yapo chini ya kifungu cha 258 cha kwanza na kifungu cha 265 cha kanuni ya adhabu ya sura namba 16 iliyofanywa marejeo mwaka 2002. Hakimu mkazi wa mkoa wa Njombe Hassan Mkube amesema mahakama hiyo haina uwezo wa kusikiliza kesi ya uhujumu uchumi na hivyo washtakiwa hawaruhusiwi kuzungumza chochote, na kesi hiyo imeahirishwa hadi Februari 17 mwaka huu itakapotajwa tena na washtakiwa wamerejeshwa rumande. Hata hivyo watuhumiwa hao wamekuwa wakishikiliwa na polisi kwa maelekezo ya naibu waziri wa kilimo, chakula na ushirika Hussein Bashe tangu alipozuru katika kiwanda cha chai Igombola Lupembe hapo Januari 11 mwaka huu, ambapo alikutana na pande zote mbili za wakulima wa chai chini ya MVYULU na mwekezaji wa kiwanda hicho Bwana Yusufu Mula, na akavunja bodi ya MVYULU pamoja na kuagiza mali zote zilizokuwa za MVYULU zitafutwe popote zilipo.